Ikikupendeza basi upite mheshimiwa utusalimie. Ukasema nitakuja. Hakika huu ni utu mkubwa ambao umetuonyesha. Hatukuandika barua, lakini umeona swala la umuhimu wa maji na umeona azma ya Mheshimiwa Rais ni katika kuhakikisha watu wote wanapata huduma ya maji safi. Nataka nikuseme Mheshimiwa Waziri Mkuu, hili kwetu ni deni. Sisi watendaji wa Wizara ya Maji tutafia site katika kuhakikisha Watanzania wanapata huduma ya maji safi na salama. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi niendelee kukupongeza sana. Maandiko yanatusisitiza kufanya kazi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, unafanya kazi, unafanya kazi kwa vitendo na unamsaidia kweli Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Maeneo ambayo yanatakiwa kuchukuliwa hatua umechukua hatua. Maeneo watendaji ambao wamefanya kazi nzuri, haukuficha hisia zako kuwapongeza. Kwa kweli inaleta moyo na watu wanaleta morali na matumaini makubwa katika kila eneo ambalo ulilopita. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nitumie nafasi hii pia utufikishie salamu kwa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Sisi Wizara ya Maji tunasema asante Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais kupitia wizara yetu ya maji, Mheshimiwa Waziri Mkuu ametutoa mbali. Ametutoa mbali kutoka wizara ya kero na lawama, wizara ambayo wakati huo waziri unaenda kukagua mradi wa maji, unamuuliza mhandisi wa maji kisima kiko wapi, anakuambia haki ya Mungu jana kilikuwa hapa. Ametutoa mbali wizara ambayo maji alikuwa akitoka akija kiongozi akizindua akiondoka naondoka na maji yake. Ametutoa mbali miradi ambayo ilijengwa kwa muda mrefu lakini haikamiliki kiwemo Same Mwanga. Ametutoa mbali miradi ambayo ilijengwa tangu miaka 70 haijawahi kukamilika, ameikamilisha yeye Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Ametutoa mbali miradi mikubwa ilikuwa ikijengwa tu kwa fedha za wafadhili, leo tunaona miradi mikubwa inajengwa kupitia mapato yetu ya ndani. Ametutoa mbali ambapo wizara ya maji ilikuwa kwenye bajeti, kupita kwake ilikuwa ni mtihani, lakini leo tunaona kazi na bajeti tunavyopita, na tunaona bajeti yetu namna ilivyoongezeka na hata flow ya fedha kwa namna ilivyofanyika katika wizara yetu ya maji. Nikuahidi Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi Juma Aweso na timu ya Wizara ya Maji hatutokuwa kikwazo kwa Watanzania katika kuhakikisha wanapata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi katika kipindi kilichopita Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan alitupa malengo kwamba moja ya maelekezo yake katika bunge alisema yeye ni mama na asilimia kubwa anaoteseka juu ya adha ya maji ni wakina mama. Hataki kusikia, hataki kuona wamama wa nchi hii wanateseka juu ya adha ya maji. Hayo ndio yalikuwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Sasa katika kipindi cha miaka 4 ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, zaidi ya trilioni 3 zimewekezwa katika miradi ya maji mjini na vijijini. Sasa hivi vijijini tupo asilimia 85.2. Haya ni mapinduzi makubwa ambayo ameyafanya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini kwa eneo la mjini tumefika asilimia 92.5 na tuna miradi ya miji 28 ambayo inaendelea. Mkakati wetu itakamilika kwa wakati na tutavuka lengo la asilimia 95. Lakini kwa eneo la mjini tuna miradi ya zaidi ya 878 ambayo inaendelea, mkakati wetu kuikamilisha miradi hii ambayo tumeianza ili tuweze kuvuka lengo na katika kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma maji safi na salama. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuna takribani vijiji 12,333 mpaka sasa kupitia wakala wa maji vijijini RUWASA tumeshafika vijiji 10,758, tumebakisha vijiji 1575. Nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa magari ambayo umetupatia na mitambo, vijiji vyote ambavyo vilivyobaki 1575 mpaka 2030 vyote tutakuwa tumevikamilisha na wananchi watapata huduma ya maji safi na salama. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tukushukuru leo kwa kukubali ombi letu na kuja katika shughuli yetu hii muhimu. Waziri wa Maji, kupitia sheria ya maji tumepewa majukumu ya kuteua bodi ambazo zitakusaidia majukumu katika kusimamia mamlaka zetu za maji. Na hapa nachotaka kusema, Unapokuwa mpishi, unapoamua kuchonga mwiko, manake unaepuka usiungue. Tumeanzisha au tumetengeneza bodi za mamlaka za maji. Majukumu yake ni kusimamia mamlaka za maji zilete ufanisi na kuhakikisha huduma mwananchi ambayo anaoipata inakuwa na bora na haina malalamiko ya aina yoyote. Leo Mheshimiwa Waziri Mkuu umekuja, lakini tupo katika mafunzo mbalimbali, na mafunzo hayo ambayo tunakwenda nayo, mmoja wa wasimamizi mahiri ambao wataweza kutoa hii mijadala ni msajili wa hazina kaka yetu Nehemia Mchechu. Tumpigie makofi mengi sana sana sana. Lakini tumeona dhamira, tumeona nia ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan namna katika dira yetu ambayo tutakaokwenda zaidi ya 70% na private sector itahusika. Kwa hiyo swala la PPP hatuwezi tukalikwepa, na moja ya Wizara ya Maji lazima tuende nalo. Tutapata pia nasaha na tutapata pia elimu inayohusiana na mambo ya PPP ili tuhakikishe kwamba tunajipanga vizuri ili tuweze kufanikisha na kufikisha malengo na dira ambayo tumejiwekea hasa katika eneo la National Grid ya taifa ya maji. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nataka niseme elimu haina mwisho. Na sisi tunapoamua kuyafanya mafunzo haya tunataka tuondokane na ile hadithi ya Jongoo. Jongoo alizaa mtoto wake ana miguu mingi sana. Sasa yule mtoto akamuuliza mama yake, mama, nikitaka kwenda manake umenizaa na miguu, nianze na mguu gani? Akamwambia we nenda tu, itajichanganya tu yenyewe. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, naamini kwa mafunzo haya ambayo yatakao yamepitishwa, naamini watendaji wetu kwa maana bodi zetu za maji zitaenda kufanya kazi kubwa, zitaweza kufanya kazi nzuri katika kuhakikisha malengo ya Mheshimiwa Rais katika kuhakikisha wananchi wote wanaunganishiwa maji tunakwenda kuyafikia. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi katika wizara yetu ya maji tunakuhakikishia kwenda kufanya kazi. Mheshimiwa Rais amesisitiza ya kwamba twende tukafanye kazi, kazi yenye matokeo. Na wewe katika mikutano yako yote ambayo umeyapita, moja ya maelekezo yako, watendaji wasizoee shida za wananchi. Nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuna jeshi zuri la wizara yetu ya maji, hatutolala usingizi katika kuhakikisha tunatimiza maelekezo yetu viongozi ambayo mmeyatoa ili katika kuhakikisha Watanzania wanapata huduma ya maji safi na salama. Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika malengo makubwa ambayo mmetuwekea sisi Wizara ya Maji na dira ambayo mmeiweka, sisi Wizara ya Maji tumejiwekea malengo makuu matatu katika kuyafikia hayo. Moja, swala la human capital. Tunataka mtendaji ambaye anasema inawezekana katika kutimiza majukumu. Tunataka mtendaji ambaye atatimiza na kuleta matokeo chanya katika taasisi ambayo anayofanyia kazi. Kwa hiyo swala la capacity building tutalipa upana mkubwa na nguvu kubwa ili kuhakikisha kwamba tunakuwa na watendaji ambao hawana kisingizio. Mara leo mjomba anaumwa ndio maana sipo ofisini, hatuwezi kuwa na utendaji wa namna hiyo. Kwa hiyo tutakuwa na watendaji ambao watakaofanya kazi na kuleta matokeo chanya na yenye kupimika. Kwa hiyo sisi malengo ambayo tumewekea kwamba we mtendaji upo MWAUWASA, upo RUWASA, luka luka, lakini KPA yako katika eneo hili tunataka moja, tunataka mbili, tunataka tatu, ili tuweze kujipima na kuleta matokeo ya haraka katika maeneo yetu ya kazi. Jambo la pili ambalo tumejiwekea Mheshimiwa Waziri Mkuu ni swala zima la mifumo na teknolojia. Ni aibu mkurugenzi wa mamlaka ya maji leo unataka kujua maji yapo kwenye tenki au hayapo mpaka uende kwenye mlima, haiwezekani. Mifumo ipo, tutashirikiana na Wizara ya Mawasiliano na kupitia chuo chetu cha maji tumeweka mifumo hiyo ambayo itaweza kusaidia ufanisi katika taasisi zetu na kuweza kuleta mageuzi makubwa. Lakini jambo lingine ni teknolojia. Teknolojia lazima zitumike kufanya mageuzi ndani ya sekta ya maji. Ni aibu leo mwananchi alalamike bili za maji amebambikiwa. Hapana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, haya ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Leo tunakwenda sasa katika mita janja kwa maana ya prepaid mita kama luku ya umeme ili kuhakikisha kwamba tunaondokana na malalamiko ambayo hayana lazima. Lakini pia teknolojia hizi ambazo tutakazotumia, kwa kweli sisi kama Wizara ya Maji tumebadilisha sera, tumeweka nafasi na kufungua milango kwa private sector katika kuhakikisha tunashirikiana nao na kuweza kufanya mageuzi ndani ya wizara yetu ya maji. Na jambo la mwisho ni swala zima la alternative financing. Alternative financing kwamba tukisema tutegemee tu fedha ya serikali wakati mwingine tutachelewa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Hili jambo tumelianza kwa vitendo kupitia mamlaka yetu ya maji na usafi wa mazingira Tanga UWASA. Tumefanya green bond na tumefanya vizuri, na nikuombe Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika ziara zako siku moja nikualike ukaone kazi kubwa ambayo imefanyika kupitia hii swala la green bond. Zaidi ya bilioni 53 tumezipata na tumetekeleza mradi na upo katika hatua za mwisho katika kuhakikisha wananchi wanapata huduma maji safi na salama. Katika eneo hili la alternative financing tunalipa nguvu zaidi, na hivi karibuni tutafungua water bond katika kuhakikisha kwamba haya maeneo ambayo hayana maji basi yanafikiwa na maji, lakini pia kusisitiza swala la private sector kuendelea kushirikiana na wizara yetu ya maji kuhakikisha kwamba tunatatua matatizo ya maji. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa mara nyingine ni kushukuru sana sana sana. Sisi tunaamini maendeleo ya sekta ya maji yanaanza na mimi, maendeleo ya sekta ya maji yanaanza na wewe, maendeleo ya sekta ya maji yanaanza na sisi sote. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mmetupa malengo makubwa kupitia Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan juu ya uanzaji wa National Grid ya taifa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hii kazi tumeshaianza. Ukenda Simiyu tuna mradi mkubwa wa kuyatoa maji ya Ziwa Victoria katika kuhakikisha mkoa mzima wa Simiyu unaunganishwa na maji yale ya Ziwa Victoria. Lakini tumepewa malengo ya kuyatoa maji ya Ziwa Victoria kuja Dodoma. Tumeshamaliza visibility study, mhandisi mshauri sasa hivi tupo hatua ya kumtafuta mkandarasi. Lakini eneo la Ziwa Tanganyika mhandisi mshauri tumeshampata, sasa hivi anakwenda kufanya kazi ya visibility study. Ombi ambalo wenzangu wa Wizara ya Maji wameniambia niliaddress kwenu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumepewa malengo makubwa. Tunapopata malengo makubwa, wakati mwingine tunahitaji pia uwekezaji wa kibajeti. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunaomba kwa kuwa ni mtendaji mkuu wa serikali, tuangalie katika swala zima la ongezeko la mfuko wa maji ili tuweze kupata nguvu na kuhakikisha maeneo ambayo hayana maji watu waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa kumalizia kabisa katika shughuli yetu pamoja na haya mafunzo, lakini tumeweka wasaa wa kutuzindulia mfumo wa swala zima la prepaid meter katika kuhakikisha huu mkakati maeneo ambayo hajafikiwa na prepaid meter katika mamlaka zetu za maji, ili kuhakikisha kwamba tunaanzisha sasa hii prepaid meter na watu waondokane na ubambikiaji wa bili za maji. Na eneo la pili ni swala zima la maunganisho. Hakuna sababu ya mwananchi atoke nyumbani aende katika mamlaka akakae foleni ili aombe masuala ya kuunganishwa, masuala ya maunganisho ya maji. Na hapa tumewapa maelekezo, mwananchi anapotaka kuunganishiwa maji zisizidi siku 7 ili katika kuhakikisha anapata huduma ya maji safi na salama. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi Wizara ya Maji tunakuombea dua, wewe Makamu wa Rais pamoja na Mheshimiwa Rais, mnafanya majukumu makubwa ili katika kuhakikisha kwamba mnatimiza majukumu na malengo ambayo mmejiwekea. Kubwa tunakutia nguvu na tuseme tu ikakutie moyo, wewe ni mtu wa dini. Ezra inasema inuka, hii shughuli inakuhusu na ukaitende kwa moyo mkuu. Sisi wasaidizi wako tupo pamoja na wewe. Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, karibu sana.